Alright. Sasa those were the companies ambazo hazikufanya vizuri, lakini pia kulikuwa kuna kampuni zilizofanya vizuri kwa kipindi cha wiki hili, ambapo katika kampuni hizo of course kulikuwa kuna Maendeleo Bank ambapo bei yake ilipanda kwa asilimia 3 kutoka shilingi 310 mpaka 320. Kukawa kuna CRDB ambapo bei yake imepanda kutoka 710 mwanzoni mwa wiki mpaka 720, ambapo ni kama ongezeko la asilimia 1.4. Na Twiga Cement bei yake imepanda kutoka 3760 mpaka 3900, ambapo ni ongezeko la asilimia 3.72. Sasa this is what we are talking about, kwa sababu moja ya kampuni ambazo kabla tujaanza kudiscuss NICOL kwa nini bei yake inashuka, I think another company ambayo tuliona ina trim price yake ilikuwa ni Twiga for the past nadhani toka Novemba mpaka Disemba hadi January hapa. So investors who are bargain hunters, they have started doing what they know best, to take position kwenye hizo 3700, elfu tatu mia ngapi, knowing kama kwamba bei ya hisa ni kama tembo, kama akipita hiyo njia atapita tu, even if it will take 20 years, kuna siku tu wataamua tupite hiyo njia, umeona? So people believe in that, umeona? So wameanza kununua, lakini also they know kwamba more or less, yes, Twiga has not had a very good year, lakini it's a constant dividend payer, umeona? Kwa hiyo watu wanaangalia yields, anajua na capital gain kadogo hapo, basi hawataishi.